Chungu. Asante sana jamani, tuwapigie makofi mengi jamani, makofi mengi. Basi niombe Mrs. wangu, chukua kipande cha keki, benga benga sahani ona bo benga benga twashibawe baleshane bana bo meshana achi na ndome bana bo meshana twashiba familia yo ingeyo cho oya abetaingiwe sherehe tunayo hatuna. Asante sana. Basi niombe chapu kwa haraka. Wanapokwenda kukata keki, basi niombe uweze kuandaa zawadi yako. Andaa zawadi yako. Lakini pia nitaomba mtu wa familia ya bwana harusi kama yupo anaweza kusogea mbele. Yawezekana kuna maneno ambayo anaweza akayasema au kuyaongea. Basi nimkaribishe aweze kukaribia, labda na maneno kwa ajili ya ndoa hii ambayo imekwenda kufungwa mahali hapa. Kama yupo familia ya bwana harusi. Huku tunakata keki tukikusubiri. Zamani anapokwenda kukata keki, tunasubiri familia, kama mna neno familia kwa ajili ya ndoa hii ambayo imekwenda kufanyika mahali hapo, basi waweze kukaribia. Lakini pia familia, mtu wa familia anaposogea, makofi mengi na vigelegele. Asante baba, karibu. Basi niombe wapiga picha jamani, samahani wapiga picha, tuweze kukaa vizuri ili wengine waweze kuona. Karibu baba yangu, neno kwa ajili ya ndoa hii ambayo imekwenda kufanyika mahali hapa, kabla hawajakwenda kulishana keki.
Nafikiri tusikilizane. Habari za jioni.
Salama.
La kwanza napenda kuwashukurini kwa ajili mmepata nafasi ya kuja kuhudhuria harusi yetu, ingalau imeenda ndani ya Alebani.
Ndio.
Nitapenda niwahimize kitu kimoja,
Jamani, niombe ukimya jamani.
mila yetu na desturi yetu,
Ndio.
lakini mambo yanakuwa tofauti kama ilivyokuwa huko nyuma.
Zamani. Ndio.
Kuna watu wengi wanapofikia wakiona hivi na yeye anajituma afanye hivi, sio halali yake.
Ndio. Ndio.
Hiyo nawahimiza ukweli huo.
Ndio, ndio.
Msizoee kwa ajili moja amefanyiwa hivi na mimi nifanye hivi, si kweli.
Eti nitafanyiwa na mimi.
Utafikiria kwamba hivi alivyofanyiwa na mimi nifanyie hivi na mimi nipate, na baada hapo kuna hasara yake mnayoifanya nini?
Yes. Waambie.
Nitawaambieni ukweli.
Ndio baba.
Akipata mazawadi, tatizo kidogo ikitokea tu anabeba vitu vyote anakwenda kwao.
Ndio. Ndo samani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo mjaribu kujifunza, tendeni kwa utaratibu. Ukiacha baba yako na mama yako muambatane nyinyi wawili milele na milele. Amen.
Amina.
La mwisho napenda niwashukuruni kwa ajili shughuli zenu zote mmeziacha. Kwa hiyo zawadi uliyoileta wewe usirudi nayo kwa ajili nimezungumza hivi. Hata zawadi yako wasaidie, lakini nimewakemea usijaribu kwamba nitafanya aleba na mimi nipewe zawadi baada niruke nayo. Hilo na waagizeni hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo tuendeleeni kutoa zawadi zetu kama tulivyo anaa.
Asante.
Amena.
Amina. Lakini baba pia niombe uweze kugeukia harusi ile. Naomba ugeukie kule. Baba, naomba baraka kwa ajili ya ndoa hii. Uweze kuwabariki. Unawabarikije sasa baba? Unasema maneno, unawaambia maneno au maano, male matocho kwa maano. Yani binywa bya baraka.
Sawa, tubadili lugha sasa.
Ndio, tubadili lugha.
Nimeomba niwabariki, na anayestahili kuwabariki ndiye mimi aliye hapa.
Ndio. Asante, ndio maana nimesema.
Na kuomba kama ulivyoamua uwe na mwenzi, sio umchukue baada ya kesho muachane, sio kweli.
Ndio kabisa.
Kwa hiyo nawaombeni Mungu azidi kuwabariki.
Mengi na vigelegele jamani.
Na kuomba mama, karibu katika familia hii.
Ndio. Ndio.
Ninachokuomba, umeacha baba kule na mama, na huku umekuta baba na mama.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo usiwe na mawazo tena ya kurudi wapi nyuma, na Mungu awabariki.
Ndio. Jamani, makofi mengi na vigelegele kwa ajili ya baraka kutoka kwa baba. Asante sana baba yangu, Mungu akubariki, tunashukuru. Lakini pia baba anapokwenda kutoka stejini, tunaomba mpatie bi harusi keki aweze kumlisha mume wake kwa ishara ya upendo. Yes. Chukua mziki DJ wangu. Yes. Naomba uweze kumlisha keki. Yes. Kwa maringo sana jamani. Jamani, anapokwenda kumlisha keki, makofi mengi na vigelegele. Wow. Wow. Jamani, jamani. Twende mama. Yes. Jamani, makofi mengi na vigelegele. Lakini pia makameramani mnakuwa wengi sana. Mnazuia watu wasione chochote. Niombe muweze kushuka chini. Heshima na tazima, kwa heshima tushuke chini. Tuweze kushuka. Basi niombe umpatie bwana harusi aweze kumlisha mke wake. Jamani, jamani, natamani. Yes. Hebu mshike mke wako, wewe unamwogopa wewe vipi? Yes. Hebu mshike, mlishe keki jamani. Wow. Wherever you go. Wow. Jamani, jamani. Jamani. Hebu kabla hujamlisha keki mpige busu. Si mke wako, si mke wako. Mpige kabusu kidogo jamani. Okay, basi mlishe keki. Mlishe, mlishe. Wanatamani kwenda watu wasiende na mazawadi. Hebu mlishe watu wasiende na jamani, makofi mengi na vigelegele kwa ajili yao. Asante sana. Mungu awabariki. Lakini pia wanapokwenda kulishana keki niombe. Yes. Anapokwenda kumlisha makofi mengi na vigelegele. Jamani, tuweze kukaa chini. Hebu niombe bro, hebu nisaidie kuwapisha hawa nyuma watoto. Jamani, makofi mengi. Basi mlishe na mama, baba tunaweza kurudi. Basangani kama bako yako babibi harusi, niombe basogee bakuye tukule keki. Bakuye. Yule ambaye amekuja kwa ajili ya familia kuwakilisha familia ya bi harusi, nimuombe kama ni mwakilishi aje ale keki. Jamani, makofi mengi anaposimama. Jamani, makofi mengi na vigelegele. Mama, tunaweza kurudi. Tunaweza kurudi. Jamani, makameramani dogo. Basi niombe wawakilishi wa familia ya bi harusi, njooni tuweze kula keki, njooni. Hebu nikuombe, samani mama, tunasimamia hapo. Ndio, tunasimamia hapo. Mpe bwana harusi, njoo. Hebu bwana harusi njoo. Njoo mama. Bwana harusi njoo. Tunaanza kulisha keki hapa. Chukua unamlisha baba anarudi. Unachukua unamlisha tunarudi. Ndio mama. Mambo yote. Sawa. Jamani, wa kwanza kwa upendeleo zaidi wameniomba kuwa muda wao sio rafiki na wanataka kurudi Kigoma, wana ishu zao. Wakitoka hapa kutoa zawadi wanarudi Kigoma. Kwa hiyo niwaite wanafunzi wa Epe Faraja, sijui wanafunzi, mafrendi wa Epe Faraja waliosoma na ndugu yetu Mazaire waje watoe zawadi ili tuweze kuendelea na watu wengine. Utayari upo haupo?
Unajivunia lenzi.
Niombe watu wa Epe Faraja waje watuletee zawadi. Anaenda kuchukua, utaongea. Sasa.
Okay, tuweze kuketi. Watu wa Epe Faraja, ndo Epe Faraja. Epe Faraja ndo hawa. Waliniambia kuwa mzigo wao ulitoka wapi? Lubumbashi. Kwa sababu wakimbizi tunataka kurudi kwetu, wakaamua waagize mzigo kutoka kwetu Lubumbashi. Sasa mzigo wao ni mkubwa sana. Walienda kuchukua. Thank you. Makofi mengi na vigelegele kwa ajili yao jamani. Makofi mengi na vigelegele. Jamani, makofi mengi, makofi mengi, makofi mengi. Jamani, makofi mengi. Thank you. Yes. Mkubwa yuko wapi basi aweze kuongea kwa ajili ya zawadi? Karibu.
Sherehe sherehe, hongera sana kaka.
Oye. Oye. Thank you.
Sisi ni baadhi ya wanafunzi ambao waliwahi kusoma hapo Faraja, tuna kundi yetu na huyu ni mwanamemba wetu, tumekuja kidogo kumzawadia hiki kidogo.
Yes.
Pia tuna neno kwa wewe ni mfano wa kuigwa kwenye kundi yetu.
Ndio.
Pia kama kuna yoyote ambaye aliwahi kusoma Faraja anataka kujiunga kwenye grupu yetu, karibu haja ingie kwenye grupu yetu, maadmini wapo watamkaribisha. Pia kingine, ndugu yangu, samahani kama nitaongea makosa au nitaongea vibaya, ni kwamba ndugu yangu, unajua Epe Faraja tunafanyaga nini, lakini kidogo umenikosea heshima mimi kama kiongozi.
Jamani,
Siwezi kukaa chini ya miti. Mimi ni kiongozi, natakiwa nipewe nyumba nitulie.
jamani, kabla hujamaliza, jamani.
Kama jamani, ndio hivyo, ndio kawaida yetu.
Jamani.
So bro, una deni yetu, ila hongera sana.
Jamani, kaa na mic. Ni muda wako, lakini muda unaenda. Niombe kwa heshima na taazima kwa ajili ya MC, tunaomba radhi, utusamehe kwa sababu maandalizi yameenda hivyo hivyo, lakini tusamehe kwa hilo. Lakini ana deni yako.
Ana deni ya Epe Faraja, sio yangu.
Ana deni ya Epe Faraja.
Ndio.
Thank you, nashukuru. Asante, makofi mengi na vigelegele kwa ajili yao.
Asante sana.
Jamani, wanafunzi wa Epe Faraja wamedai kuwa wanahitaji wanafunzi wengine kutoka kwa Makongo Mazaire na da nani da Rosi. Kwa hiyo wanafunzi wengine wataonekana. Wataonekana. Lakini pia kwenye hii zawadi naomba labda ingewekwa pembeni kwa sababu isizuie watu wengine. Hebu chukua hii zawadi usigamize sehemu. Wao wanaonaona haiendi ndani, ikae sehemu tu hapo. Waweke maeneo kule. Kule. Okay, basi. Kesho tena. Kwa heshima na taazima niweze kuwakaribisha familia ya bwana harusi kwa ajili ya zawadi. Familia ya bwana harusi, familia ya Makongo Mazaire, karibu kwa zawadi yenu. Lakini kitu kingine ambacho naweza kuwaomba, muwe mnaandaa zawadi zenu karibu kwa sababu ya kuangalia muda sio rafiki.